Kwa ajili ya kuanza shughuli hiyo leo, refari wa leo Hans Mapema ametoka Tanga tu kule, tatu wapo nyuma yao, tofauti ya pointi 2 pekee. Nafasi ya tatu yupo Yanga ambaye anaachwa pointi 4. Simba akipiga picha ya ukumbusho wa makumbukumbu kueleza kwamba tarehe ya leo walikuwepo hapa kusaka pointi 3 zilizo muhimu kabisa. Tarehe 4 Februari hiyo mwaka wa 2018. Na hawa ndio Ruvu, hawana mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao ukilinganisha na timu ambayo ilicheza dhidi ya Yanga. Anaonekana Fulzuru Maganga miongoni mwa wachezaji ambao wameanza. Ayubu Kitala ambaye mchezo uliopita atakumbukwa kwa nafasi alizopoteza. Hiki ndicho kikosi ambacho nilikuwa nakikitaja kwa upande huu, ukiongozwa na Abdul Mutik Haji, mfumo wao wakitumia 4-4-2, Damas Makwaya pamoja na Rajab Zahir wakiendelea. Mkongo yupo katikati pale kama kamishna. Kikosi cha Simba mabadiliko ni machache mno kwenye kikosi. Anaingia Yusuf Mlipili ambaye hakuwepo katika kikosi kilichopita, pamoja na Mzamiru Yassin ambaye naye leo anaaminiwa kwenye kikosi hiki. Wakicheza na wenyewe 4-1-3-2, mipango yao ikiongozwa na Emmanuel Okwi pamoja na taratibu zote zipo sawa. Naam, kipenga kinalia kuanzisha kabumbu katika mchezo nambari 128. Huu ni mchezo wa 14, Simba wakikutana dhidi ya Ruvu Shooting. Niite Nordin Selemani, mwenzangu ni mwalimu Joseph Kanaka Mfumu. Michezo 13 ambayo wamecheza, Simba ameshinda 12, sare ni moja tu pekee. Hivyo unaweza ukaona uwiano wa mambo yalivyo baina ya timu hizi mbili. Zimefungana magoli 36, Simba wakifunga magoli 29, 7 yakifungwa na Ruvu Shooting. Ukiangalia takwimu haziwapendelei Ruvu Shooting, lakini mpira ni mchezo wa dakika 90.
Ya, ni kweli kabisa Nordin. Hii ni mechi ambayo ukiangalia upande wa Ruvu Shooting katika ile goli 7 kuna mchezaji mmoja tu ambaye yupo kwenye kikosi cha kwanza ambaye ni Baraka Mtui. Wengine wote wamebadilika. Kwa hiyo unaona Ruvu wamekuja kufanya nini kwenye mechi hii.
Hiyo ndiyo rekodi ambayo iliwahukumu katika mchezo uliopita. Asante Kwasi. Simba anaanza mipango. John Raphael Bocco, Mzamiru Yassin Selemba, Asante Kwasi, Shiza Ramadhan kichwa anachelewa. Haya, Abdullah Rashid Abdullah, kocha huyo wa Ruvu Shooting, Abdul Mutik Haji anaelewa mchezo wa kwanza alichokutana nacho.
Na ni kweli kabisa alikuwepo kwenye magoli 7 kama nilivyosema, mabadiliko ya kocha hayapo, lakini wachezaji wote wamebadilika.
Pierre Ranchater, kocha mkuu wa Simba, wenyewe wanasema mzungu wa Simba, ndivyo ilivyo hivyo. Anakwenda Emmanuel Arnold Okwi, anageuza lakini anakataliwa na Damas Makwaya. Ndemla Bocco, Kichuya huyo, Erasto Edward Nyoni bado hajaamua afanye nini. Haya, anaweka Kichuya, anakataliwa. Haya, Bocco anapoteza nafasi ya mapema. John Raphael Bocco, nahodha wa Simba,
Moja ya makosa ambayo Ruvu wameanza kuyafanya ni kwamba wanajaa wote golini, wanazuia wote, lakini hawafanyi marking kwa mchezaji mmoja mmoja.
alitaka kucontrol ukakataa, ukausa kidogo mkono katikati pale. Mzamiru Yassin anapigwa, mwamuzi anasema ameona, mwamuzi anasema nimeona. Adam Ibrahim, Isa Kanduru pamoja na Baraka Mtui Popa hawaridhishwi Na uamuzi uliochukuliwa,
Ni faulo sahihi kabisa kwa sababu kabla zaidi
kadi inatoka. Naam, kadi ya njano. Erasto Edward Nyoni anaingiza ndani Bocco. Haya, tayari offside. Tayari kibendera kilishakuwa juu, lakini Okwi alipasia.
Okwi anapasia wavuni kama kawaida mshambuliaji. Na ukiangalia makosa ya walinzi, kwa sababu pamoja kwamba Okwi anaonekana kama amekuwa na offside, lakini wao ndio waliwahi walisimama, lakini tayari Okwi aliwahi kutangulia zaidi.
Huyo ndio Emmanuel Arnold Okwi, unaweza ukasema anainua mpira unababatiza Bocco na Makwaya. Haya, alipigwa mtu mwamvuli lakini tayari madhambi yalishafanyika. Bocco kumbe bado yumo.
Yupo na Makwaya anatakiwa kujua kwamba Bocco yuko serious, anajiamini na anafanya kile anachotakiwa kufanya. Makwaya alizubaa kutumia nguvu, na ukiangalia Bocco aliruka, hajamsukuma. Kwa hiyo Makwaya anatakiwa kujihami na kutumia nguvu zaidi.
Asante Kwasi Ndemla anachelewa. Shiza Ramadhan Kichuya, Emmanuel Arnold Okwi. Okwi kona Irambona Masud Juma, kocha msaidizi wa Simba, si mtu wa kukaa kwenye benchi, alikwenda akaiweka. Abdallah Rashid Abdallah akacheza,
Na ile ndio chenga
anguka pale. Abdallah Ibrahim Hamis ni Mzamiru Yassin huyo. Mzamiru cheza mlinda mlango Abdallah Rashid Abdallah alimhadaa kana kwamba anataka kupiga cross.
ni mahesabu mazuri. Unaona kabisa kwamba wale walinzi macho yao yote yako kwa Okwi pamoja na John Bocco, na yeye akaangalia akafanya kitu ambacho kilikuwa ni fasaha kabisa kwake, kasoro tu kwamba alimpelekea mikononi goalkeeper.
Haya, anaingiza ndani Kichuya. John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anafunga goli lake la 8. Aliuparaza kidogo, licha ya kwamba alikuwa katikati ya watu. Rajab Zahiri alipewa kazi ya kumlinda Bocco, lakini haikusaidia. Viongozi wa Simba wanatabasamu. John Raphael Bocco aliugusa kidogo mno, Rajab Zahiri akabaki amemkumbatia.
Na niliona toka mwanzo kama unavyosema Nurdin, niliona huu ugomvi wale wa Bocco pamoja na Rajab Zahiri, lakini marking ya Rajab Zahiri alikuwa ni kama vile anamshikashika, alitakiwa kufanya marking mbele yake, sio kufanya marking nyuma yake. Na yeye
Shiza Ramadhani Kichuya, haya, anakamata mlinda mlango na tayari filimbi imelia. Anaambiwa umejenga kibanda Emmanuel Arnold Okwi. George Aman, Baraka Mtui Popa,
bado wachezaji wa Ruvu wanazunguka nyuma kwenye eneo lao.
Damas Makwaya anachelewa. Haya, Mzamiru sasa, Mzamiru Irambona Masud Juma,
Back pass zimekuwa nyingi sana kwa Baraka Mtui, kwa sababu sioni kwa nini kama kiungo ambaye anataka kupiga pasi za mwisho bado hajiamini, anapiga pasi nyingi za nyuma kiasi ambacho timu inakuwa isogei mbele. Anataka kubadilisha focus yake kuhakikisha kwamba anapiga pasi za mbele.
Aishi Salum Manula, cheza na Yusuf Selemani Mlipili. Manula na mali ile, anawekewa tena Yusuf Selemani Mlipili, cheza Damas Makwaya, bado hajajua afanyeje, anarejesha nyuma huku kwake Adamu Ibrahim, anaongezea kasi Isa Kanduru, Unaingizwa kama ulivyokuja na Abdurrahman Musa kina anaondoa Erasto Edward Nyoni. John Raphael Bocco anaugusa mpira kidogo kumtafuta Okwi. Haya, mipango inaanza kwa Emmanuel Okwi sasa. Anababatiza Damas Makwaya kwenye kona, anaambiwa uliucheza ukiwa nje, anakataa Damas Makwaya. Ule pia ni kona,
Ni kweli kona na
kwa ishara ilikuwa ni kona. Haya, wanaanza kona fupi Simba sasa. Shiza
tekniki nzuri sana umefanya John Shiza Kichuya pamoja na Shomari Kapombe. Hata yule mlinzi
Mba Shiza Ramadhan Kichuya, Jonas Gerard Mkude, Asante Kwasi, mwaga maji lakini anaondoa Rajab Zahir, mmoja wa wachezaji wanaotumia akili nyingi. Erasto Edward Nyoni anaondoa Yusuf Selemani Mlipili. Nyoni tayari ameshainuka. Haya, anamtafuta Bocco. Abdurrahman Musa, Gerard Mkude. Haya, Emmanuel Arnold Okwi ndani ya kisanduku. Okwi anafanya nini? Anaondoa vijana hao. Damas Makwaya huyo. Mkude, Mzamiru Yassin, Shomari Salum Kapombe. Anaanza Okwi sasa. Cheza uzuri sana Damas Makwaya. Alilala Yombo. Mau alibofwa na kadi ya njano. Anafanya vitendo vya ajabu. Tayari ana kadi ya njano.
atakuwa makini, inaweza ikawa faulu mbaya kwa sababu ni kweli Okwi alitishia kushika ule mpira akauacha. Mao Bofu akampiga kofi. Akampiga kofi na Okwi alivyokuwa mjanja akaanguka mbele ya mwamuzi.
Kuna vitendo ambavyo hata kama tunaambiwa uwanjani damu anakuwa imechemka, lakini pia unatakiwa upige mahesabu mpo katika wakati gani. Na mwamuzi amepapasa katika mfuko wake.
Hiyo kadi
Anajizoazoa sasa Emmanuel Arnold Okwi. Mau Ali Bofu, kadi nyekundu, straight red card na si second yellow card kama ambavyo tulitabiri.
kweli kabisa.
Ni kadi moja kwa moja nyekundu. Watalazimika kucheza pungufu kipindi cha pili. Alimgonga na kiwiko. Naam, ni Rodi Mavugo King
Kingi wa zamani.
anaingia kuchukua nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi ambaye hawezi kuendelea baada ya kukumbana na dhulma. Dakika 45 za awali za mchezo baina ya Ruvu Shooting Stars dhidi ya mnyama Simba zinakamilika katika uwanja wa Uhuru jijini. Kwamba mambo yamekwenda hivyo sawa kwa dakika 45, takwimu zikionyesha kwamba hakuna mkwaju wowote uliolenga lango ama uliokwenda nje kwa Ruvu Shooting, wala hawajapiga kona, wakati Simba wakiwa na mikwaju minne langoni, 7 imekwenda nje, wamepiga kona 3, foul mara 9 kila upande, offside Simba mara 2, mara moja tu kwa Ruvu Shooting. Kadi 3 za njano zikienda Ruvu pamoja na moja nyekundu. Hakuna kadi yoyote ile kwa upande Wa Simba. Shiza Ramadhan Kichuya. Haya, Kwasi anaweka ndani huku, Bocco anaweka tena kwa Kwasi. Haya, tayari anaambiwa aliucheza kwa mkono, japo mwenye anaonyesha kwamba niliweka katika deep freezer. Alianza kushika alikuwa ni Jamal Sudi.
Refa amemwangalia.
Asante Kwasi anacheza na Yusuf Selemani Mlipili, anakwenda Shiza Ramadhan Kichuya ndani ya 18. Goal! Mzamiru Yassin, Mzamiru Yassin anaifanya Simba ipate goli la pili. Makosa madogo sana ya mabeki yanamruhusu Shiza Ramadhan Kichuya, anaingia katikati na kutoa pasi ikimkuta Mzamiru Yassin Selemba. Wenyewe si mashabiki wa Simba wanasema mambo ni moto, mambo ni fire.
Ilikuwa ni pasi moja nzuri sana. Shiza Kichuya akaongeza kasi akamtoa kwenye njia beki huyo na akapiga kosi nzuri tu ambayo ilikuwa ni rahisi sana kumaliziwa.
George Aman aliondolewa kwenye njia, mpira ukamkuta Mzamiru katika eneo lake akapasia, aliondolewa naye akakubali. Simba 2, Mzamiru Yassin Selemba. Mzamiru Yassin Selemba anakwatuliwa, mwamuzi anasema weka hapo. Rajab Zaid anauliza nimefanyaje?
Mzamiru ana muda mrefu hajafunga goli. Kwa hiyo wanaweza kusema kwamba ametoa ile nuksi. Kwa hiyo atarudi mchezoni na unaangalia sasa yuko aggressive, anakwenda mbele. Na kama angepiga 1-2 basi ingekuwa ni foul kwa.
Kocha wa Ruvu Shooting anawekewa Asante Kwasi, anasogea lakini wanaondoa vijana wa Ruvu Shooting. Shomari Salum Kapombe, Mzamiru Yassin lakini anachelewa, anaondoa kule Yusuf Mguya, Yusuf Selemani Mlipili, inawaiwa sana Shaban Msala, anachelewa Abdurrahman Musa, anaambiwa umefanyiwa madhambi na Yusuf Selemani Mlipili. Mpira utapigwa kuelekezwa lango la Simba. Kadi ya njano inatolewa, anaweka na babatiza. Si wazuri sana kwenye mipira iliyokufa,
Ni kweli kabisa. Tumeona jinsi wachezaji wa, nilikuwa natolea mfano jana, tumeona Nasoro Kapama akipiga faulo moja nzuri sana ambayo alimfunga Laza Kabalola wa Azam, lakini bado na Enoch Atajai naye alifunga goli moja nzuri sana. Kwa hiyo ni wachezaji ambao
wanaondoa kule Asante Kwasi. Cheza na mchezaji mwenzie wa zamani wakiwa wanacheza wote Azam, Erasto Edward Nyoni. Haya, Bocco, haya, goli la tatu. Ni mpira ambao ulikuwa unasubiriwa unaenda kutua wapi? Wale ambao walikuwa wanatabiri ni 2-4 2-4, ubashiri wao umekwisha rasmi leo.
makubwa sana Abdalla Rashidi, kwa sababu unaona Damas Makwaya alikuwa anafukuzana na John Bocco, angekaa golini haya yote isingetokea. Na unaona kwa nini mawasiliano yake na beki wake hayakuwa mazuri.
Anafunga goli la 9 John Raphael Bocco, inamfanya endelee kumfukuzia mwenzake Emmanuel Arnold Okwi. Mwinyi Kazimoto Mwitula George Aman, mwamuzi anasema twende. Shaban Msala anapitisha vizuri mno. Haya, Abdurrahman
Huu sio Abdulrahman Juma msimu uliopita. Eneo kama lile sikuona sababu ya nini kufanya vitu vile. Alikuwa na kupiga tu, kwa sababu kama angepiga ingekuwa na faida, aidha ingekuwa goli au ingekuwa kona.
aliwekewa pasi moja ya maana mno na Shaban Msala. Alichenda ukifanya kwanza ukasema tu la. Nicholas Jan nahodha anakwenda nje. Kumbuka mchezo ujao anacheza dhidi ya Azam. Kwa hiyo yawezekana wanapoza mitambo kabla kwenda kukabiliana na Azam. Na hili ndilo goli lake la pili. Mpira ambao ulikuwa taratibu na kwenda kuanguka, akimalizia kazi murwa ya Jonas Gerard Mkude. Muite Mkude Simba. Anapoteza ule mpira. Abdurrahman Musa cheza sasa kule vizuri kabisa na Adamu Ibrahim. Anaangalia aweke wapi. Anakimbia Yusuf Mguya. Cheza na Shaban Msala. Baraka Mtui Popa. Abdurrahman Musa kamata mlinda mlango. Aishi Salum Manula.
Abdalla Musa amefanya kitu ambacho ni kizuri, lakini bado alikuwa na uwezo wa kusogeza mguu mpira kwenye mguu wake kulia zaidi, akapata nafasi ya kufunga kwenye engo ambayo ni sahihi zaidi.
Aishi Salum Manula anaendelea kuweka zile idadi ya clean sheet zake murwa. Kama leo tena hatoruhusu wavu wake kutikiswa. Shaban Msala anatokea mlinda mlango, anaanza mwenyewe. Mali Kapombe inavushwa tena kumtafuta Rudi Mavugo, anakimbia Rudi Mavugo na uwai, cheza uzuri kabisa Rudi Mavugo. Haya, atafanya nini? Jihad! Goal kick. Nicholas John aliwekewa na Rudi Mavugo. King
Ilikuwa ni setup nzuri, unaona kabisa amemsetia kwenye nafasi ambayo kama ule mpira asingeupiga kwenye upande wa nje wa mguu.
cheza Rajab Dhahir. Haya, Abdurrahman Musa, mpango si matumizi.
Hiki ndio kitu ambacho Abdalla Musa alitakiwa kufanya kwenye goli ambalo alikosa, na sasa hivi alikuwa anatakiwa kuongeza utulivu kidogo na kuhakikisha mpira umekaa vizuri na angeshuti, lakini amefanya vice versa, wanasema kinyume.
Erasto Edward Nyoni, Shiza Ramadhan Kichuya, Shomari Salum Kapombe, Shiza Ramadhan Yahya Kichuya, Aishi Salum Manula. Watu wote pambano hili litakuwa limekamilika. Yusuf Selemani Mlipili, asante Kwasi, anachukuliwa mzima mzima. Kadi ya njano, dakika za lala salama, dakika za magharibi ya roho. Kadi ya pili ya njano. Adamu Ibrahimu alishakuwa na kadi ya njano. Adam Ibrahim alishakuwa na kadi ya njano ambayo alipata katika dakika ya 12. Naam, kadi ya pili ya njano inakuwa nyekundu. Adam Ibrahim, jazi yake nambari 35, naye huyo anakwenda katika vyumba vya kubadilishia mavazi.
Wanacheza faulo ambazo kwa kweli sio faulo muhimu sana, na unaona kabisa kwamba mwamuzi anakuangalia, unaenda unacheza faulo kwa nyuma, dakika zimekwisha, kitu ambacho hakina faida.
Unakuwa umeifanya timu ipungukiwa wachezaji na mchezo unaokuja unapata tabu sana.
Manula. Dakika 90 za mchezo kati ya Ruvu Shooting Stars dhidi ya mnyama Simba Sports Club zinakamilika kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba anaendelea kujiimarisha katika nafasi yake ya kwanza, pointi 38, magoli ya kufunga 38, mechi 16 alikuwepo akiumana hapa. Takwimu zinaonekana kuwapendelea zaidi Simba ambao wamepiga mikwaju 8 langoni mwa Ruvu Shooting ambao wamepiga mikwaju miwili tu, mikwaju 9 haikulenga lango kwa Simba, wakati Ruvu walipiga 4 nje. Kona 5 kwa Simba, wakati Ruvu hakupiga kona yoyote. Madhambi mara 17 kwa Simba, mara 16 kwa Ruvu. Kuotea wameotea mara moja Ruvu, Simba akiotea mara 3. Kadi za njano 3 zikienda Ruvu, 2 tu zikienda Simba. Kadi nyekundu 2 pia kwa Ruvu, hakuna kadi nyekundu kwa Simba. Simba wakifurahia kuchezea mpira mara nyingi zaidi kwa asilimia 61 dhidi ya 39 za Ruvu Shooting.
Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba wakifanikiwa kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini kianza na mchezaji ambaye alikuwa mwenyeji katika mchezo huu wa leo, Popa. Matokeo haya mmeyapokeaje hasa ikiwa mmepoteza kwa mara ya pili dhidi ya Simba?
Ni kweli, cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Tunakubali tumefungwa kwa mara ya pili, tulikuja kurekebisha makosa, lakini ndo kama hivyo, ndo game.
Ugumu uko wapi hasa katika ligi? Ruvu Shooting imekuwa haifanyi vizuri katika michezo mingi, mchezo na timu kubwa na timu ndogo, mnapata tabu kupata ushindi.
Hii ligi ilivyo sio Ruvu Shooting tu, bali kila timu. Yaani ligi ukizingatia ni ngumu sana. Tunapambana kwa mchezo ujao na Kagera nyumbani tuweze kushinda ili tupate kusegea, lakini ligi ni ngumu, inahitaji tupambane.
Mau Bofu amepata kadi ya kirahisi zaidi ya kiuzembe na kufanya mchezo pungufu. Kama mchezaji, hii unaizungumziaje hasa na ulipokeaje?
Hapana, sio kirahisi. Huu ni mchezo, kamgonga kwa bahati mbaya, unajua. Siwezi kusema kiurahisi, ile ni tokeo, ni tatizo ambalo lolote mchezaji yote anaweza likamtokea. Haikuwa kiurahisi, bali ni game. Game tu.
Asante.
Haya, nashukuru.
Bocco, unazungumziaje hasa mchezo wa leo na urahisi ulikuwa wapi hasa mmeweza kupata mabao 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Mchezo ukopo rahisi kama labda watu wengine walivyokuwa wanafikiria utavyokuwa. Ruvu Shooting timu nzuri, wamecheza vizuri, walikuwa na maandalizi yao kwa ajili ya mchezo huu, lakini naamini tulikuwa na maandalizi mazuri zaidi kuliko wao, na ndio maana tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tunaangalia kwa mchezo unaokuja ili tuweze kupambana tena, tuweze kupata pointi tatu muhimu, tuweze kukaa juu ya ligi.
Baada ya mchezo huu mnaenda kucheza na Azam FC, timu ambayo unaifahamu, umeizoea, ulikuwa pale kwa miaka mingi. Kama nahodha wa timu ya Simba kuelekea kwenye mchezo huo, unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani hasa?
Kwanza ligi ni ngumu, kila timu imejipanga vizuri. Azam ni timu nzuri, inashika nafasi ya pili. Tunaheshimu kwa hilo, lakini naamini Simba ni timu kubwa na tunatafuta pointi tatu muhimu. Kwa hiyo naamini wanajipanga, sisi tunajipanga na tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kufanya vizuri kwa mchezo unaokuja.
Nikushukuru.
Asante sana.
Huyo ni nahodha wa timu ya Simba John Raphael Bocco akiweza kuzungumzia mchezo unaofuata dhidi yao na Azam FC, timu ambayo ameizoea. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nikurudishe.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.